Msaidizi namba 1 wa Rais Magufuli alikuwa nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Wahuni oneni aibu. Swali la tatu.
Swali la tatu ni kuhusiana na deni la taifa, lakini nitaliunganisha na bandari ya Bagamoyo.
Ndio.
Umesema watu viongozi wa serikali hawatoki kutoa ufafanuzi wa haya mambo ambayo wahuni wanayasema. Na umekuwa wewe peke yako. Kwangu mimi naweza kusema ni wewe peke yako umekuwa ukisema. Ikija upotoshaji unaoita wahuni wakitaka kupotosha jambo kuhusiana na serikali iliyopita ya Mheshimiwa Magufuli, wewe unatoka hadharani unasema. Tumeona kwenye bandari jinsi bandari ya Bagamoyo ilivyotoka na kuhusu hili la deni la taifa. Swali langu mimi hapa Polepole ni kwamba hawa wahuni wanajaribu kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha wanavunja legacy ya Magufuli, lakini
Hiyo ni fact ama unatafakari?
natafakari,
Sio uhalisia.
najenga hoja
Anajenga hoja kwamba wahuni wanavunja,
kwa matendo wanayoyafanya sasa.
yani sema hiyo unachokisema ni factual, yani ni kauli factual, si ndio?
Yes.
Sawa sawa, tuendelee.
Lakini kama unavyosema viongozi hawa ambao wamekuja na hii awamu ambao walikuwepo enzi za Magufuli hawatoki kufanya clarification. My question to you ni kwamba je, unadhani watu wamemgeuka Magufuli, umebaki wewe tu sasa ndio unatetea hii legacy?
Hapana bana, hapana bana. Useme hivi. Nimekwambia sisi wote tulikuwa na Magufuli, ameondoka peke yake, umenielewa? Sisi wote hapa na mimi nikiwepo, tulikuwa na Magufuli wote.
Kwa nini viongozi wa serikali hawatoki kufafanua hayo mambo?
Sasa unatakiwa, hapana, unatakiwa uwaulize, na mimi nitafurahi media wale ambao mnahisi hawatoki kufafanua pale pana upotoshaji, muulize, wewe vipi, mbona ufafanui sasa hivi mambo haya?
Unadhani wanakaa kimya kwa na ulikuwepo?
Na wewe ulikuwepo, kwa nini? Maana mimi nikiwasemea hapa wataongeza mashtaka hapa, umenielewa? Kwa sababu ndio tunakoelekea sasa hivi. Wewe muulize, wewe ni waziri, ulikuwepo, kwa nini saa hizi ufafanui? Mbona hili jambo wakati wa Magufuli lilikuwa hivi, labda sasa hivi sijui liko namna gani? Fafanua. Lakini mimi kitu kimoja, msingi mmoja naujua. Kwenye imani yangu kuna mwimbo mmoja tunaimba, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma. Unaendelea namna hiyo. Mimi sijali hata kama dunia yote imeelekea kusini, mimi siamini kwenda kusini, ndugu yangu nitakwenda kaskazini. Ndio mimi vile nilivyo. Kwa hiyo wala mimi sipigani, sijui kutetea nini. Mimi natetea hapa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mnufaika wa chama hiki, mnufaika wa karibu kabisa. Natetea maslahi ya nchi kwa sababu mimi ni mwakilishi, tena nimepewa heshima, mwakilishi wa kitaifa wa wananchi, hasa wale wanyonge kote nchini Tanzania.
Swali la mwisho Polepole.
Ndio, hasa hii ni nyongeza.
Swali la mwisho. Njia uliyoichukua wewe ya kutoa shule ya uongozi na kuyasema haya mambo,
Ndio. Ndio.
mimi najua itakugharimu na tayari imeshaanza kukugharimu.
Ndio.
Je, ikiendelea kukugharimu mpaka hatua ya wewe kusukumwa nje ya chama, will you regret?
Ndio. Oh. Sasa amesema swali hili kwa Kiingereza, naomba niliseme kwa Kiswahili kwamba kwa hatua niliyoichukua ilikuwa Kiswahili kuhusu ninavyozungumza na vitu kama hivi, na ifahamike mimi ninaamini sijavunja katiba ya nchi, sheria, wala sijavunja kanuni za Chama cha Mapinduzi na katiba yenyewe sijavunja. Kwamba yeye anaamini itanigharimu, ndio alisema itakukosi, itanigharimu. Sasa swali lake akasema will you regret, yani Kiswahili maana yake je, utajutia? Kwanza mimi si wazi kwamba nitagharimika, hilo la kwanza. Mimi si wazi kabisa wala fikra za kwamba nitagharimika kwa kusema kweli, kwa sababu kama mimi nikigharimika kwa kusema kweli, ipo hapa kwenye ahadi niliyoapa kwa Mungu wangu hapa. Kwangu mimi ushindi. Kwangu mimi ushindi. Kweli, kweli. Mimi Mkristo, tena mwa msimamo mkali, tunaita mlokole, unasema hivi, ni sema kweli daima nami nitakupa taji ya uzima. Na CCM inasema sema kweli daima, umejua fitina kwangu mwiko. Sidhani mimi nitagharimika kwa kusema kweli, haijapata kutokea kwenye CCM. Sidhani mimi Humphrey Polepole nitagharimika kwa kusema ukweli ambao haujavunja sheria, katiba au kanuni za kichama au za kiserikali. Kugharimika hakuna. Lakini ikitokea ile wanasema kwenye ndege, in the unlikely event Kwamba ninagharimika. Yaani ikitokea katika hali ambayo huwa haitokei kwamba nitagharimika, kwangu mimi nitahesabu hiyo kazi imekamilika kwa mafanikio makubwa mno.